Aqwalu ulama fi alhath ala mutaba'ati alhadith an-nabawi, kauli za maulama katika kuhimiza kushikamana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama anavyosimulia Al-Khatib al-Baghdadi fi Kifaya, na hivyo hivyo Al-Imam al-Baihaqi akhrajahu fi Madkhal al-Dalail, ya kwamba an al-Hasan al-Basri anna Imran bin Husayn kana jalisan wa ma'ahu ashabuhu, kwamba Imran bin Husayn alikaa siku moja ikiwa sambamba na wanafunzi wake. Faqala rajul min al-qawm, bwana mmoja katika wale watu waliokusanyika pale akasema, la tuhadithuna illa bil-Qur'an, ewe Imran sahaba wewe usituhadithie isipokuwa kwa Qur'ani tu, hayo mengine achana nayo. Faqala lahu Imran ibn al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu, akasema kumwambia yule mtu, udun, sogea. Fadana, akasogea. Faqala araaita law kilta anta wa ashabu, unasemaje wewe lau ukapewa jukumu wewe na jamaa zako, ila al-Qur'an, muiangalie Qur'an, akunta tajidu fihi salata dhuhri arba, je, ndani ya hiyo Qur'an utapata kwamba swala ya dhuhuri ni rakaa 4, wa salata al-asr arba'an wal maghribi thalatha, na swala al-asri 4 na magharibi 3, taqra fi ithnatayn, na unasoma katika raka, unasoma na kudhihirisha katika raka mbili za mwanzo. Je, hayo utayapata ndani ya Qur'ani? Araita law kilta anta wa ashabuka, unasemaje lau ukapewa jukumu wewe na jamaa zako, ila al-Qur'an, mchukue Qur'ani muipekue muisome, akunta tajidu tawafa saba, je ndani ya Qur'ani utakuta kwamba kutufu Kaaba ni mara 7, wa tawafu bi Safa wal Marwa, na kutufu Safa wal Marwa hiyo mara 7 utakuta hayo ndani ya Qur'an kwa watu wanaokwenda umra na hija? Hakika hamna. Thumma qala, kisha sahabi huyu Imran bin Hussein akasema, e qaumi, enyi watu nyinyi, khudhu anna, chukueni kutoka kwetu sisi, fa innakum wallahi illa taf'alu la tadhullunna, wallahi akaeni nyinyi kama hamkuchukua haya tunayowapa sisi ambayo tumesikia kutoka kwa Mtume sallama, nyinyi mtapotea. Haya kusema bwana Qur'ani bwana hakuna, mtapotea kwa sababu mambo yamestakir kama ilivyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaleta ile shubha, ili jambo litapoteza. Sijufahamiana kuonesha kwamba maneno ya Mtume sallama au hadithi za Mtume sallama ni hujja katika sheria. Tuko pamoja hapo jamani eh? Aiwa. Na hivyo hivyo ذكر الإمام الشافعي رحمه الله تعالى وهو محمد بن إدريس في كتابه الرسالة. Imam Shafi'i katika kitabu chake Risala ametaja kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala fi surat Al-Imran aya 164. Allah anasema laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, kwamba Allah amewapa neema khairi nyingi ya watu wa ala almu'minin, wa waumini. Kwa sababu gani? Idh ba'atha fihim rasula, pindi alipopeleka kwa wao mtume, min anfusihim, tena mtume huyu ametokana na nafsi zao, yatilu alaihim ayatihi, anawasomea yeye aya zake Allah, wayuzakihim, na vile vile anawatakasa, wayuallimuhumul kitaba, na anawafundisha wao kitabu ay Qur'an, wal hikmata, na vile vile anawafundisha hikma, anawafundisha sunna, wa in kana min qabla fi dhalal, licha kwamba hapo mwanzo wao walikuwa katika upotevu wa wazi kabisa. Tumefahamiana eh? Imam Shafi rahimahullahu ta'ala akasema ya kwamba sami'tu mimman arda min ahli al-ilmi bil Qur'an, nimewasikia wale watu ambao wanaridhiwa katika watu wa ahli al-ilmi ambao wanafahamu kuijua Qur'ani, yakulu, wanasema al-hikma.
Hikma katika aya hii sunnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni sunna ya Mtume sallam, maana kama ndio hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalili ni nyingi za kuonesha kwamba hadithi za Mtume sallam ambaye kwa upande mwingine ndio sunna ya Mtume sallam ni hujja katika sheria. Kwa maana hiyo basi ndio maana unaona ulama kwa upande mmoja wametoa kipaumbele mno katika kuzikusanya hizi hadithi kama kina Imam Muslim, na hivyo hivyo kuzisherehesha na kuzifundisha, kwa sababu ni moja ya nguzo za sheria, na bila hadithi sheria ina maana itakuwa na mapungufu makubwa sana, na hili limeelezewa na Qur'ani yenyewe. Sisi tumefahamiana hapa, Hili limeelezewa na Qur'ani yenyewe juu ya kwamba hii ni hoja. Haya, tuishie hapo kwa katika hali ya kufupisha, tuanze katika moja kwa moja Sahihi Muslim, tuielezee nayo. Nitaraji kwamba ukielezea hiki kitabu sasa huenda ikatoa sura Akatoa sura. Kitabu hiki ni kinaitwa mashuhuri ni Sahihi Muslim. Sahihi Muslim. Muslim ni nani? Huwa al-Imam al-Hafidh an-Naqid Abu al-Husayn Muslim al-Hajjaj bin Muslim al-Qushayri an-Naisaburi. Kunia yake ni Abu al-Husayn, wasmuhu Muslim Ibn al-Hajjaj bin Muslim al-Qushayri an-Naisaburi, ni watu wa Khurasani. Khurasani ni Iran halia, miji ya Iran, Afghanistan, sabili kama ni Khurasani. Amezaliwa rahimahullahu ta'ala katika mwaka wa 204 Hijiria na amekufa mwaka wa 261, mwaka 261 Hijiria. Ni muhimu kuzingatia sana sana ule mwaka wa kufa. Yote ni bora, lakini bora zaidi mwaka wa kufa. Kuja mbele utajua kwa nini. Ismul kitab, jina hiki kitabu tunasoma. Qala Ibn Salah, al-Imam Abu Amr ibn Salah rahimahullah ta'ala amesema katika kitabu chake cha Siyana Sahihi Muslim, anaihudumia Sahihi Muslim, anasema rawaina an Muslim, tumepokea kutoka kwa Muslim annahu qala sannaftu hadha al-musnad as-sahiha min 300,000 hadithi masmu'a. Sawa, nimeandika hadha al-musnad as-sahih. Ina maana hapa na Imam Muslim mwenyewe kitabu alikuwa anakiita al-musnad as-sahihi. Si tuko pamoja eh? Kutokana na hadithi nilizokuwa nimehifadhi mimi hadithi 300,000 masmua, ambazo hizi 300,000 nilikuwa nimesikia kutoka kwa mashehe. Ina maana akapembua akachukua zile ambazo ni sahihi zaidi akaziweka pamoja. Sawa? Kama maulama alikuwa amehifadhi sana Imam Bukhari rahimahullah, sijui amehifadhi hadithi laki ngapi sijui, baina sahihi wa dhaif, na akijua kwamba hii sahihi hii dhaifu. Sawa. Kwa hiyo zile hadithi 300,000 ambazo 300,000 hadithi alizokuwa amehifadhi, kwa hiyo akatoa zile, akapembua, akaweka hadithi baadhi ndani yake, akaita al-Musnad as-Sahihi. Hili ndio jina ambalo mwenyewe Imam Muslim ameita hivyo. Washtahara hadha alkitabu baina ulama bismi Sahih al-Bukhari, lakini imekuwa mashuhuri baina ulama kwamba Sahih al-Bukhari, Sahihi Muslim, afwan, Sahihi Muslim. Sababu za kuandika kitabu hiki, sababu za kuandika kitabu chake, kuzikusanya hizi hadithi pamoja. Ya kwanza, ijabatu lisuali ahadu talamidhi, Kujibu swali la mmoja ahad talamidhi, mmoja wa wanafunzi wake. Kama unavyojua durusi, katika durusi hizi wanafunzi wanauliza, anataka kadha, kwa nini shekhe usifanye hivi, shekhe kwa nini usiandike hiki, kwa nini usiwajibu hawa? Kama qala fi muqaddimatihi, thumma inna insha Allah ta'ala mubtadi'una fi takhriji ma sa'alta ta'lifahu ala sharitatin sawfa adhkuruha laka. Anamwambia yule mwanafunzi wake kama vile katika mukaddima, kisha inna kaitu sisi insha Allah ta'ala mubtadi'una fi takhriji ma sa'alta, tutaanza kuandika zile hadithi ambazo ulizotaka, fi taalifi, na kuzikusanya kwake, ala sharitatin, juu ya shuruti, saufa adhkuruha laka, ambazo nitakutajia ile sharti ambazo nitaziweka hizo hadithi itakuwa na masharti gani. Kwa cha kwanza alikuwa anajibu swali. Sababu ya pili ya kuandika, kathrati ma ulifa wa qudhifa bihi ila an-nas min al-kutubi al-mamlu'ati bid-di'af wal manakir wal wahiyat. Kwa vile katika zama zile alizoishi ambapo tuliona ni mwanzoni kabisa mwa karne ya tatu, si ndio? Mwaka 200 na kitu ni karne ya tatu. Sasa amezaliwa 204. 204 ni karne ya tatu. Katika jamii yake alivyokuta kuna watu wametunga hadithi wanazipikia mitaani. Sasa watu wasio na elimu wanakamata tu. Tuko pamoja? Wewe jamaa unapata wapi? Ndio hivyo tena. Ni hadithi hiyo bwana. Mwingine anasimama anatoa mawaidha, anatumia madude madude tu. Unajua mara nyingi watu wa mawaidha wanakuwa gawa, si watu ambao wamesoma. Anakuwa akipata hiki anakuwa na ile ghera ya dini, basi anasimama na anafidisha upande mmoja, lakini upande sehemu kubwa ilman analeta shida. Anatia vitu anaokota okota, wanaokota weka visa visa vya ajabu ajabu. Tufahamiana eh? Sasa hii hata sisi hapa unaweza kukuta kwetu, bwana, hamjasikia hadithi inasema man taraka ruza fa huwa majnun, mwenye kuacha ubwabwa basi huyo mwendawazimu. Mwenye kuacha ubwabwa, yani unajua ile ule ubwabwa wa maulidini. Sasa unasikia sehemu kuna maulidi wewe uendi, fa anta majnun. Sasa inasema sema mpaka inazoeleka. Bwana vipi huko? Man taraka ruzi bwana, ndio tunaelekea huko. Anapatikana mtu fasaha anaitumia, ajui elimu hana kile fasaha anaitumia. Sisi tuko pamoja. Sasa hali hii ikamtia shida sana, ikamhofisha, lazima tuziweke hadithi sahihi, watu wajue sahihi ni hizi na hizi zingine sio sahihi. Kwa hiyo hii ni sababu yake ya kuandika kitabu hiki, rahimahullahu ta'ala. Ya Allah. Al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala bada asamai al-hadith sanata 18 wa 200, ameanza kusikiliza hadithi kwa mashekhe na kuzihifadhi ikiwa na miaka ni mwaka wa 18, kwa maana ikiwa na miaka 14. Yeye amezaliwa mwaka wa 4, mwaka wa 18 na 218 akaanza shughuli ya kusikiliza hadithi. Sawa eh? Kisha waqad rahila ila fi talabihi ila al-Iraq wal-Hijaz wal-Sham wa Masri wa ra'a an jama'ati kathir, na akasafiri kwenda kutafuta ilmu katika miji ya Iraki, Hijazi, tuseme Hijazi ni Maka, Madina, Taif, Sham, yani Syria hiyo, Palestina, Syria, kote kuna Sham huko, wa Masri na ardhi al-Kinana al-Masri al-Arabia. Tuko pamoja eh? Na vile vile kama maeneo hayo kutafuta ilmu amepokea hadithi nyingi sana. Maanake ndio kusema sisi tukisoma historia ya nchi yetu hapa unaambiwa zama za ujima. Zama za ujima unarudishwa miaka 200 iliyopita. Kumbe watu miaka elfu na elfu watu shughuli zinaendelea.
Na wana maendeleo yao, wana sayansi zao, shughuli mbalimbali za kufanya nini zinaendelea, na wanasafiri kwa vyombo vile ambavyo vilikuwa kwa wakati wao ndio stahiki. Sisi tunaona zama za ujima watu walikuwa wanavaa vibwaya, kumbe huku maporini watu wanavaa vibwaya, huko duniani wanapiga pamba kama kawaida. Ndio watu wanavaa vizuri. Umar ibn al-Khattab anafika Palestina amevaa nguo za kawaida tu. Kina Abu Ubaida, kina Khalid bin Walid radhiallahu ta'ala anhum anaambia tumekuandalia vazi hili na farasi mzuri, hivi vitu kutoka Madina viache, vaa hivi. Amiri Mu'minin anaviangalia, hii si dunia hii balaa hili. Subhanallah. Ambaye na amiri kutokana na mazingira ya huku, yani kwenda kukutana na wale mabwana wa Kristo kuvaa hivi, yani inaweza ikakushushia pointi fulani. Kwa maana hiyo akaambia ina shida, akavaa Amiri Mu'minin nguo safi za pamba vizuri nyeupe. Siku moja kaenda akaongea nao, akamaliza, akarejea, akachukua nguo zake, akawavulia zile nguo zao za zimekaa kidunia dunia, akatupia, akavaa nguo zake za kisalafi, kaenda zake, akarudi Madina. Huyu ni amiri. Ina maana hata yeye alikuwa na nguo kabla ya hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizia nguo na ikivaa, lakini wazee wetu, yani sira nini, historia ya miaka 200 nyuma, walikuwa wanavaa vibwaya. Vibwaya alikuwa na wazee wenu, sio wazee wetu wa Kiislamu, hamna hiyo. Walikuwa wanavaa nguo kwa sababu Waarabu washakuja na dini, wanakuja na nguo vile vile. Sisi tuko pamoja. Sasa nyinyi huko wapi? Sijui huko na majani ya mgomba huko huko. Lakini muslimuna kote walikuwa wanavaa nguo bana. Na maendeleo kwa Waislamu. Sisi tuko pamoja katika miji ya Kiislamu yote duniani. Naam. Allah. Kidogo ni mpunzike punzike hivi. Yajuzu dhalika, lakini visa vya kweli. Tutataja haya. Kazi za Imam Muslim. Al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala ameandika vitabu vingi sana. Moja wapo ndio kitabu hiki Al-Musnad as-Sahih. Vile vile ameandika Al-Musnad al-Kabir ala asma'i rijal. Ameandika Al-Jami' al-Kabir ala al-Abwab. Ameandika Kitabu al-Ilal, Tabaqatu at-Tabi'in, Su'alatu Ahmad bin Hanbal, Auladu as-Sahaba, Kitabu Awham al-Muhaddithina, Kitabu al-Mukhadramin, Kitabu al-Wuhdan wa ghayruha min al-kutub. Vitabu vingi Imam Muslim, lakini shahiru ni hiki Sahihi Muslim. Thana'ul ulama ala al-Imam Muslim. Maulama namna gani walivyomsifia Imam Muslim, wale maulama waliokuwa zama zake, sifa nyingi mno. Katika hao qala Abu Bakar ibn al-Jarudi rahimahullah ta'ala, hadathana Muslim al-Hajjaj, alituhadithia si hadithi Muslim al-Hajjaj, wa kana min aw'iyati al-ilm, alikuwa ni mtu mwenye elimu nyingi sana, yani alikuwa ni chombo kilichobeba ilmu. Awiyatul ilmi ni mtu aliyekuwa amebeba ilmu, kwa maana ilikuwa na elimu nyingi sana Imam Muslim. Wazi? Wa qala Bunda al-huffaz arba'a, mahufadhi wako wanne: Abu Zur'a, Muhammad ibn Ismail, Ad-Darimi wa Muslim. Muhammad ibn Ismail Bukhari, Abu Abdullah wa Muhammad ibn Ismail, wal Imam Ad-Darimi sahib al-Musnad, Musnad Ad-Darimi wa Muslim. Wa qala an-Nawawi rahimahullah ta'ala, ajma ala jalalatihi wa imamatihi wa uluwi martabatihi, wamekubaliana maulama wote juu ya utukufu wake huyu bwana al-Imam Muslim, wa imamati, juu na ule uimamu, yeye ni imamu, wa uluwi martaba, na daraja yake ni daraja ya juu sawa, kati ya maulama wa Kiislamu, sikwambii kati ya jamii ya Waislamu wengine. Haya ni maneno ya al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Wa qala al-Imam Adh-Dhahabi, Abu al-Husayn an-Nisaburi hafidhun ahadu arkani al-hadithi. Abu al-Husayn ambaye ni Imam Muslim, mwenye asili kutoka huko Naisaburi, huyu ni hafidh, ni mtu ambaye amehifadhi kiasi kikubwa mno cha ilmu. Ahadu arkani alhadithi, ni mmoja wa nguzo za hadithi. Katika ilmu ya hadithi Ukizungumza elimu ya hadithi huwezi ukaacha kumzungumza al-Imam Muslim Abul Hussein. Cha kwamba hii ni machache tu katika mengi mno walizungumza maulama. Hamna alimu ulama ile hadithi asimzungumze nani? Abu Hussein. Hakuna khatibu duniani akatoa khutba basi na kumgusa Abu Hussein, kwa sababu utasema muttafaqun alayhi, manake al-Bukhari na Muslim. Allah akbar, ajib. Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Inayatul ulama bi sahihi Muslim, namna gani maulama walivyotoa kipaumbele katika kuishughulikia kitabu cha Sahihi Muslim katika zama tofauti mpaka zama zetu. Katika inaya yao ni ile kukisherehesha kitabu hiki au kukifanyia taaliki, kuandika baadhi ya dondoo na baadhi ya faida chache. Katika waliofanya kazi ni Abdul Ghafir ibn Ismail al-Faris ambaye ameandika kitabu Al-Mufhim fi Sharh Muslim. Al-Mufhim fi Sharh Muslim. Hiki ni kitabu cha Ismail al-Farisi aliyekufa mwaka wa 529. Vile vile akaja Qadhi Iyad. Qadhi Iyad Abu al-Fadl Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala ambaye amekufa mwaka wa 544, akaandika kitabu akakiita Al-Ikmalul Muallim bi Fawaid Sharh Sahih Muslim. Akaja Abu Amr ibn Uthman ibn Salah rahimahullahu ta'ala aliyekufa mwaka wa 643, akaandika Sharh Sahihi Muslim na kitabu kingine Siyanat Sahihi Muslim kama tulivyoona nyuma, ambayo yote wanakihudumia kitabu hiki. Kisha akaja al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala almaarufu sahibu 40 Nawawi na Riyadh as-Salihin wa ghairuha min al-kutub, ambaye alikufa katika mwaka wa 676 Hijiria, mwaka wa 676. Huyu Imam rahimahullahu ta'ala ni katika maimamu walioishi muda mfupi sana, takriban miaka 40 na kidogo, lakini amefanya kazi kubwa mno. Ukiangalia ule uandishi wake, ameandika mausuati, maencyclopedia makubwa mno, mavitabu makubwa makubwa ambayo yameendelea kutegemewa na watu wote duniani wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wanachukua vile vitabu vya Kiislamu wanavisoma kwa lengo, wanavitafsiri kinyume na uhalisia na uhakika, ndio lengo lao. Yanasoma, wanafundishana, lengo wa tafsiri kinyume. Kwa hiyo Imamu An-Nawawi Allah yeye ameandika kitabu Al-Minhaj fi Sharh Sahih Muslim bin Hajjaj. Wazi ni kitabu maarufu, sharh maarufu zaidi katika hizi ni ya Al-Minhaj ya Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kwa hii ni kazi ambayo walioifanya maulama ya kukifanyia kitabu hiki Sahihi Muslim. Kisha kitabu hiki Sahihi Muslim jinsi kilivyo ni kwamba ndani yake ulama at-tahqiqi wamesema kwamba yanadhamu fihi kitaban, ndani yake kuna vitabu viwili, ndani yake kuna vitabu viwili, kuna mukaddima Muslim alafu kuna Sahihi Muslim. Yaani baada ya kukusanya hizi hadithi sahihi ambazo ameziweka humu, kisha kabla ya kukitoa akaandika utangulizi ambaye ni mukaddima. Utangulizi nao ndani yake kuna ahadithi wal athari, kuna hadithi za Mtume sallallahu na vile vile kuna athari salafi, sawa, maneno ya masalafi katika kadhia, katika mambo mbalimbali. Sasa msomaji wa kitabu hiki anatakiwa afahamu kwamba hii kitabu hiki kimegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna utangulizi ambao utangulizi huu ndani yake kuna nini? Kuna hadithi, alafu baada ya hapo ndio kuna sahihi. Sasa mtu asichanganye kati ya hadithi za katika mukaddima na hadithi zilizomo katika sahihi yenyewe.
Tumemalizia kwa kusema kwamba humu ndani kuna vitabu viwili. Kuna mukaddima, utangulizi ambao ndani yake ndani ya utangulizi kuna hadithi. Usipojua unaweza ukachukua hadithi kutoka katika mukaddima Sahihi Muslim ukasema akhrajahu Muslim. Sawa eh? Ukisema hivyo ushakosea. Labda useme akhrajahu Muslim fi muqaddimatihi. Ukiweka hivyo sawa. Alafu kuna sahihi ambayo hizi ndio ile sahihi. Tofauti yake nini? Hizi hadithi hizi za mukaddima, kuna baadhi ya hadithi humu za katika mukaddima ni hadithi ambazo kuna fihi al-ilal, zina illa na dosari na dhaifu. Ama zile hadithi zilizomo ndani ya Sahihi Muslim ni hadithi sahihi ambazo talaqathu al-ummatu bilqabul, umma wote wa Kiislamu toka alipoandika kitabu hiki mpaka kesho inshallah ni kwamba wanakubali hadithi hizi ni sahihi na zinafanywa kazi. Ukipata hadithi na Sahihi Muslim ni kuifanyia kazi. Hamna hadithi dhaifu, hamna hadithi dhaifu. Sisi tuko pamoja eh? Sasa ukichanganya tunaita dosari. Kitabu hiki Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari tunasema, maulama anasema asahhu al-kutub baada kitabillahi ta'ala, ndio kitabu sahihi au asahhu al-kutub al-musannafa kama alivyoandika An-Nawawi katika 40 Nawawi. Unakumbuka hadithi ya ngapi ameandika? Hadithi ya kwanza katika maneno ya mwisho mwisho kule katika ile inamal a'malu binniyat, mwisho kule akaandika huma asahhu al-kutub al-musannafa, ni vitabu sahihi zaidi katika vitabu vilivyotungwa. Sababu Qur'ani haikutungwa, si ndio? Ni maneno ya Allah munazala nabii. Sawa. Sasa katika vitabu vilivyoandikwa na watu na wanaanda, basi sahihi al-Bukhari na Muslim, na ndiyo tegemeo, habari zake ni tegemeo katika mambo kadha wa kadha, ibada hizi zote, mambo ya akida, mambo ya kadha. Sawa. Unajua tuko hapa tunafanya hivi, watu wamejenga, wametoa pesa yao, wamejenga msikiti, watu wametoa muda wao, wamesimamia ujenzi wa msikiti. Tuko pamoja? Yote hii kwa sababu ya zile dalili zilizopo ndani ya Qur'an na hadithi zinazohimiza hayo, ambazo ni sahihi zisizokuwa na shaka ya aina yoyote. Sasa ikiwa ni hivyo, lazima